Akizungumza na wasimamizi wa uchaguzi nchi nzima na jeshi la polisi, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amewataka watendaji hao kufuata sheria na kanuni za Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuwataka kutambua kuwa mapungufu madogo yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Ninyi mlioko hapa leo ndio wadau wakubwa wa kusimamia zoezi hili lipite salama. Dhamana ya ulinzi na usalama wa taifa letu ipo mikononi mwenu. Ikumbukwe kwamba kosa moja tu dogo linaweza kupelekea uvunjifu wa amani katika maeneo yetu na hata nchi nzima. Hivyo ni muhimu kufanya kazi zetu kwa weledi, uadilifu na kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji uchaguzi kama ilivyoelekezwa na Tume.
Kutokana na baadhi ya vyama vya siasa kuwataka wapiga kura kubaki katika vituo baada ya kupiga kura, Jaji Lubuva amewaagiza wasimamizi wa uchaguzi na jeshi la polisi nchini kutoruhusu watu kusubiri matokeo ya uchaguzi katika eneo la kupiga kura kwa kisingizio cha kulinda kura.
Katika chaguzi zilizopita ni pamoja na kuwepo na makundi ya vijana wanaohisiwa kuwa wafuasi wa vyama vya siasa kuwatisha wapiga kura, hasa wakina mama, ili wasiende kupiga kura. Ni rai yangu kwenu kwamba muhakikishe hilo halijitokezi katika uchaguzi huu, kwani kupiga kura ni haki ya kikatiba ya kila Mtanzania. Tusiruhusu vikundi vya watu karibu na eneo la kupiga kura kwa kisingizio cha kulinda kura, kwani hii itapelekea uvunjifu wa amani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.